Labababaseketete na kugeuzia maisha na kugeuzia kibali chako ambacho shetani ameweka kwenye mwelekeo wa uharibifu. Leo unatokea kwenye maharibifu, leo unatokea kwenye maharibifu kwa damu ya mwanakondoo. Yakatata yakatatatatata reketetetete yatatata rekepata rekapatatatata yededeshkatata ledededeshakatata redededeshakatatata. Moyo wako unageuka, moyo wako unageuka, moyo wako unageuka, moyo wako unageuka kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Leo nakutengeneza, leo nakutengeneza kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Uliopoteza, uliopoteza, njoo, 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 wote sema njoo, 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 in the name of Jesus. Yakataraboshata rabababa sekeda baba yadada sheketeri rabadadoshete namasaka namashandala dosete rebaboshatanama rebaboshatanama mama lebebebebe yanano shete na maandeli ya makaida oseapa. Ni kweli kabisa kwenye familia hakuna watu wa heshima. Ni kweli kabisa kwenye familia hakuna watu wakubwa. Ni kweli kabisa kwenu hakuna watu walioendelea. Lakini mimi nikiangalia kwenye ulimwengu wa roho, ingawa siwaoni wengine, lakini nakuona wewe, ninakuona wewe unatoka, ninakuona wewe unatoka katikati yao, unachomoka, unachomoka. Utakuwa kama mganda uliotoka ndani ya nyumba ya Yakobo ukaenda kusimama Misri. Nami nakuona wewe leo kwa damu ya Yesu. Yakatatatata, yakatatatata. Uwe kama mganda wa Yusufu, uwe kama mganda wa Yusufu uliotoka katikati ya familia ukaenda kusimama mbali. Lakedadodedeshatetaketa lekedadosheketereyakoteatoteta lekedededesheredededete lededededesheketelelebeshete wanarozekete na masaya. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Utakuwa kama mganda wa Yusufu utakaotoka ukaenda ujipange mahali na ujitenge. Naliona neno la kinabii kutokea kwa Bwana, ananiambia wewe utakuwa kama Yusufu wa familia yako. Mganda wako utakwenda kusimama mbali kama ulivyotokea mbali ukaja kwenye ardhi hii ya Mwanza. Ninaona familia yako na watu walioshindwa maisha kule nyumbani kwenu wanakuja Mwanza, wanakuta wewe Mungu amekuinua, wanakuta wewe Mungu amekuinua, wanakuta wewe Mungu amekuinua, wanakuta wewe Mungu amekuinua, Mungu amekuinua, Mungu amekuinua, Mungu amekuinua, wanakuta wewe Mungu amekuinua, wanakuta wewe Mungu amekuinua, Mungu anakuwa amekuinua, ni Mungu anakuwa amekuinua, ni Mungu anakuwa amekuinua. Mungu ananiambia maisha yako hayataonja shida, wala maisha yako hayataonja kilio, wala maisha yako hayataonja taabu, wala maisha yako hayataonja kupungukiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Na kutamkia kwa damu ya mwanakondoo, na kutamkia kwa damu ya mwanakondoo. In the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Utainuka mno, utainuka mno, utainuka mno, utainuka mno, utainuka mno, utainuka mno. In the name of Jesus, in the mighty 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 name of Jesus. Mwinueni. Jakata rababa seterere shakatata rababa setete bakata ya rababa shekete rabashata na manzoria mazera basata lekapasata rabobo shanda rababakata rebababa setere rababa shandoria bakapapa robobo sete na mazaya na mandola bakataya lere shata na masekete rebosayama. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio Bwana. Ninaona kwenye ulimwengu wa roho, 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 ninaona kwenye ulimwengu wa roho. Kuna roho iliyokuwa imekamata moyo wako na kuzuia kujaa sana kwenye roho na kuzuia kupokea baraka kubwa.
Ni kweli unapokea, lakini unapokea vitu vidogo. Mungu ananiambia unapokea vitu vidogo kwenye maisha yako ambavyo hivyo vitu si hadhi yako. Leo hii unapokea neema ya kupata vitu vikubwa, neema ya kupata vitu vikubwa. Maisha yako peke yake yanakwenda kuwa makubwa, maisha yako yanakwenda kuinuliwa, maisha yako yanakwenda kufanikiwa, maisha yako yanakwenda kutukuka kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Nimekuombea mimi leo, nimekuombea mimi leo, nimekuombea mimi leo, mimi leo nimekuombea, mimi leo nimekuombea kwa damu ya Yesu. Anayepambana na wewe anakwenda kuanguka, anayepambana maisha yako anakwenda kuanguka, anayepambana nyumba yako anakwenda kuanguka kwa jina la Yesu. Ukae kwa amani kuanzia leo kwa damu ya mwanakondoo. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Satarabakotarabadiketiribaba satarabos. Utakuwa mtu mkubwa sana. Mungu ameniambia majina yako atayakuza. Mungu atakuza majina yako. Mungu atakupatia heshima. In the name of Jesus. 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 Satarabo jeketeri baba baba seketeri bis. Rababa baba seketeri baba sata. Laba sata labo sheketeri masata labo seketeri baba sata. Katika jina la Yesu. Kikundi cha wachawi wako sita wanaopambana na wewe. Leo Mungu anasema hicho kikundi amekitawanya. Kikundi hicho Mungu amekitawanya. Wachawi sita walioshika maisha yako, walioshika mwili wako, walioshika afya, walioshika uzima wako, wanakwenda kutawanyika kwa jina la Yesu Kristo hai. Wanatawanyika, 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 wanatawanyika. 1, 2, 3, 4, 5, go, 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 go. Come out, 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 come out. In the name of Jesus. I set you free. I set you free. I set you free from now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are free. Ugonjwa wako umefika kikomo. Simama nitajirishe nyumba yako na mume wako. Simama hapo Vedastus ulipo. Fumbe macho yako, inua mikono yako. Niwaombee na mke wako niwainue. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, wewe ni Mungu wetu, Mungu mkuu sana, Mungu uliyebeba hatima za watu kubwa, uliyebeba viwango vya watu vikubwa, uliyebeba mafanikio ya watu makubwa, uliyebeba neema za watu kubwa. Kuzimu na mashetani yamewafarakanisha watu wako, lakini leo kwa neema ulionipa nasimama mahali hapa kutamka juu ya Jessica pamoja na Vedastus kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, katikati yenu kuna mtu alikuwa ameingia anaondoa ushirika wa mke na mume. Musiwe kama wanandoa, muwe kama watu wanaoishi pamoja. Lakini naona malaika wa Bwana amepita katikati yenu, amempiga yule mtu aliyekuwa katikati yenu, amemtoa na ameanguka mbali na maisha yenu. Na kuanzia sasa hivi mtakwenda kuwa kwenye upendo ambao hamjawahi kuwa nao, kwa sababu kuna mafanikio makubwa sana na kuna viwango vikubwa sana na kuna fedha nyingi kubwa sana ilikuwa imefungwa kwenye ulimwengu wa roho kupitia huyo mtu aliyekuwa amekaa katikati yenu. Leo nimemtoa, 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 leo nimemtoa kwa jina la Yesu. Leo nimemtoa kwa jina la Yesu. Toka! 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila wiki nyumba yako wewe na mume wako Vedastus ipokee muujiza mkubwa, ipokee muda mkubwa kwa jina la Yesu. Viwango vyenu sio hivi, wala maisha yenu sio haya. Na waweka kwenye maisha yenu yale ambayo Mungu amewaandikia.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kuanzia sasa, kwa jina la Yesu, imekuwa, imekuwa, imekuwa. Is done, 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 is done. Jada, bodeda, shata pakata, logeda baba sata. Huyo mchawi anatokea Kyaka kufuata masomo hapa Mwanza. Unatoka hapo unakwenda unafuata masomo ya huyu binti, unafuata ndoto zake kutokea Kyaka, kutokea Kyaka, kutokea Kyaka, kutokea Kyaka. Hiyo nyumba iliyotazamana na nyumba ya nyumbani kwenu hapo, wewe mama, I talk to you, I talk to you, I talk to you, I talk to you, I talk to you right now with the name of Jesus Christ, with the name of Jesus Christ. Wamekaa usiku, nimewaona wanasema wanataka waharibu ndoto zako. Wameinua vita za kwanza zinakuja kukufuata mahali hapa, lakini mafuta tuliyopewa sisi ni mafuta ya kuteketeza. Kwenye hiyo nyumba natangaza msiba kwa jina la Yesu. Wewe ninakutoa kwenye mateka yao kwa jina la Yesu Kristo. Kuna mahali Mungu anaandaa uende ukae pa heshima. Kuna mahali Mungu anaandaa uende ukae pa kibali. Kuna mahali Mungu anaandaa uende ukae ambako pametukuka. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Hawatakufanikisha, hawatakufanikisha, hawatakufanikisha. Wewe faith imeshindikana. Wamekufuata Muleba, nimewaacha leo, nimewakamatia Mwanza, leo nimewakamatia Mwanza, leo nimewakamatia Mwanza, leo nimewakamatia Mwanza kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Nimewakamatia Mwanza. Mtu yeyote mliyemwingia mkamtuma kuja kuharibu ndoto za huyu binti, kwa jina la Yesu, ninamuona akiwa anavaa suti nzuri, anafanya kazi yake nzuri. Nyinyi mnamfuata hapa, mnamfuata hapa, mnamfuata hapa, mnamfuata hapa. Hakuna yeyote aliyekanyaga kwenye malango ya madhabahu hii na akakanyaga kwenye malango ya ukuhani niliyopewa akabaki kama vile alivyokuwa. Leo ninakutoa kwenye mateka kwa jina la Yesu Kristo. Na mtu yeyote aliyewekwa ndani ya moyo wako amekuja ili aharibu maono, aharibu maisha, aharibu kazi, aharibu elimu. Leo ninampiga, ninampiga. Sema apigwe! Sema apigwe! Sema apigwe! Kwa jina la Yesu. Huyu atasoma, atamaliza. Na atasoma, atapata na ajira kabisa. Atakuwa kwenye ofisi ile Mungu amemweka ili awemo. In the name of Jesus Christ. Don't go, stay there you. Rabasakaba, Rabasikitiba, Ribosakapataya namashikitiba, Ribasakarababashakapanamasikitiba, Vatala baba sitiri baba baba sata papa. Mungu anasema kuna kisasi amekiandaa juu ya watesi wako, juu ya watesi wako, juu ya watesi wako, juu ya watesi wako. Kuna kisasi cha Bwana juu ya watesi wako, kisasi cha Bwana juu ya watesi wako. In the mighty name of Jesus Christ. Oh God. Oh God. Oh God. Oh God. Kuna mtu kwenye malango yako unakaa naye anakufarakanisha na wote wanaokuzunguka pale. You speak and let me speak. You speak and let me speak. Mtu ulikuwa unaashia kama kitu cha umepata wapi? Mungu anasema bila sababu yoyote, bila sababu yoyote atatoka kwenye maisha yako. Ninaona siku kama 20 mpaka jana, siku kama 20 ulikuwa unapanga, unaweza namna unavyoweza kumtoa, lakini kwa jinsi mwili wako umeshinda, kwa sababu kwa namna ya sheria kama mwili kidogo, lakini hapa katikati amekuwa mtu wa ajabu sana kwako, na mwili na akili zako na mawazo yako Shida. Mimi nimemtoa. Mimi nimemtoa. Mimi nimemtoa kwa mamlaka ya Kristo Yesu. Nimemtoa. Angekufa akiwa pale, lakini sitaki kusema watu wanarudi pale. Atatoka hapo akafia kule atakapokwenda, lakini wewe ukae salama. Kisasi cha Bwana juu ya nyumba yako, in the name of Jesus Christ. Upokee neema hii na upako huu, upokee neema hii na utukufu huu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Baba, asante kwa sababu umetenda, umejitukuza kwa sababu.